Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Kibwana Musa, mkazi wa kijiji cha Kiziwa, kata ya Kiroka, Morogoro vijijini, ameuawa na mtu aliyefahamika kwa jina la Ali Ali, huku chanzo kikitajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Baba mlezi wa marehemu amesema marehemu ameuawa nyumbani kwa mchepuko wakati wa usiku wa kuamkia Juni 22 mwaka huu, wakati akiwa amelala, ndipo muuaji alifika katika nyumba hiyo na kufanya kitendo hicho. Amesema baada ya mke wa marehemu kusafiri, ndipo kijana huyo alianza mahusiano na mwanamke aliyefahamika kwa jina la Farida Ali. Wakati huo mwanamke huyo alikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine aliyefahamika kwa jina la Ali Ali, ambaye inadaiwa mahusiano yake yalivunjika siku za nyuma. Hata hivyo, ndiyo anayedaiwa kufanya kosa hilo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, Fortunatus Musilimu, akizungumza kwa njia ya simu, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku marehemu ameacha mke mjamzito na mtoto mmoja.
Leo asubuhi nikiwa nyumbani nikapokea simu kutoka kwa mpwa wangu, bwana mjomba, kuna tukio, mjomba amepigwa mapanga amefariki Kiziwa. Nikatoka nyumbani nikaelekea katika hilo eneo. Nilipofika kwenye eneo nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, kiukweli nilipomkuta mdogo wangu vile, na kama unavyoona damu hizi kwenye suruali, nimekuta amepigwa mapanga vibaya na amepoteza maisha. Baadaye nikalipokea tukio kwa huzuni na masikitiko makubwa, kwa kuwa ni kijana wangu ambaye nimempoteza, ni nguvu ya taifa na familia pia. Baadaye nikafika kwa viongozi kuuliza taratibu imekuwaje, muuaji kisa ni nini? Akasema bwana, mdogo wako alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu binti ambaye alikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Kwa bahati mbaya waliachana kwa mujibu wa jamii au wananchi wanaishi maeneo yale, na akaanzisha mahusiano na huyo mdogo wangu. Baadaye mdogo wangu ilipofika kama saa 11 kabla ya tukio, mwanamke ile 12 asubuhi, mwanamke aliaga anaenda chooni. Kweli ametoka, amefungua mlango, ameenda chooni. Kwenda chooni akamkuta huyo kijana muuaji akimpiga panga yule mwanamke na amemjeruhi kwenye eneo la kidole. Baadaye yule mwanamke akakurupuka akakimbia. Alipokimbia yule muuaji akatoka kule chooni akaingia ndani, kwa sababu mlango uko wazi. Alipoingia ndani, mdogo wangu akiwa amelala akaanza kumpiga panga la kwanza la tumbo, baadaye akampiga tena lingine la shingo, lakini akarudia tena mapanga kama 7 ambayo tumboni. Basi dogo katika ile kuhangaika na hali ya umauti akatoka kwenye kitanda akadondoka chini. Lakini kipindi majirani wa karibu walipofika alikuwa bado hajafa. Wale majirani wakakimbilia kwa mwenyekiti wa kitongoji, ilikuwa sio mbali sana, kama sehemu ya dakika kama 10 hivi. Walipofika wakamgea maelezo, lakini wako pale pale kwa mwenyekiti, mwenyekiti anaandika taarifa, simu ikapigwa tena kwamba yule mdogo wangu amepoteza maisha. Kwa hiyo nimelipokea tukio kwa masikitiko makubwa na utaratibu unaendelea.
Nimelipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu hawa ndio vijana wangu ambao nawategemea. Sisi umri unatutupa mkono, lakini tukiangalia vijana wetu ndio wanaochipukia. Na hata kule nyumbani, matatizo ya nyumbani, lakini mimi naishi hapa mjini, lakini matatizo ya nyumbani wao ndio wanashughulika nayo. Kwa hiyo nimepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Na mwanao labda hakuwa na ugomvi na yaani tabia zake zilikuwaje hasa anapokaa na vijana wenzake? Hakuwa na tabia ya ukorofi ya kugombana gombana na wenzake?
Kiufupi mimi vijana wangu wote nawajua tabia zao. Tabia zao zote nawajua, lakini Kibwana hakuwa na tabia mbaya, kwa sababu ni mtu ambaye ukimwelekeza jambo ni mwepesi kukuelewa. Kwa hiyo sikuwa na shida naye kusema kweli, na wala sijawahi kupewa kesi yake kwamba na labda akagombana na mtu kijijini pale kashtakiwa. Sijawahi kusikia kitu kama hicho. Marehemu ameacha mtoto mmoja, lakini na huyo mwanamke alikuwa anaishi naye ni mjamzito, ambaye sisi kama familia tunamfahamu, tofauti na huyo ambaye amesababisha mauaji.
Mwingine mjamzito.
Kabla ya tukio la leo, huyo muuaji kwa maana ya Ali Ali alikuwa na mahusiano ya mapenzi na mtu aitwaye Farida Juma. Farida Juma na 40, mkazi wa Kiziwa Kiroka, pia Morogoro, kwamba baadaye mahusiano hayo yalivunjika na kutengana. Huyo muuaji Ali Ali alipata mwanamke mwingine, wakawa naye mahusiano, wakaoana na kuweza kuishi pamoja. Lakini vile vile Farida naye aliingia mahusiano na marehemu na kuanza kuishi. Ndipo sasa Nilivyosema, alfajiri majira ya saa 11, wakati Farida wako ndani ya nyumba pamoja na mwenzake Kibwana Musa, huyu Farida alitoka nje ya nyumba kwenda kujisaidia katika choo kilichoko nje ya nyumba, na wakati anatoka ndipo huyu muuaji Ali Ali alipata nafasi akajipenyeza na kuingia ndani na kumkuta Kibwana Musa na kumshambulia kwa kumkatakata na kitu chenye ncha kali, kwa maana ya panga, sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha kifo. Na wakati anatoka baada ya mauaji hayo, alikutana na Farida, naye akiwa na nia ya kukata na hicho kitu chenye ncha kali, huyu Farida aliweza kukimbia, lakini naye alikatwa na hicho kitu chenye ncha kali sehemu ya mkononi. Ndipo Farida alikimbia na kuanza kupiga kelele kuomba msaada kwa wananchi, na ndipo huyu muuaji Ali Ali alipata nafasi ya kukimbia na kutokomea kusikojulikana. Kutokana na tukio hilo, ndipo wananchi walichoma nyumba yake, walichoma nyumba ya huyu muuaji huyu Ali Ali. Jitihada za kumkamata au kumtafuta zinaendelea, na atakapokamatwa basi atafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Na mwili wa marehemu unafanyiwa uchunguzi wa daktari na umekabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi.